Lakini wakati naendelea kukupa burudani hii kwenye ili gari bwana, kuna watu wamejichomeka humu, na hawa watu ambao wamejichomeka kwenye hili gari najua haya wameyataka wenyewe. Acha tuzungumze kidogo kuhusiana na habari hizi nzuri za Simba Sports Club, kwa sababu mimi sikuwatuma wala sikutaka waje katika gari hili, lakini wamekuja wenyewe. Hebu ngoja tuone bwana, sister mrembo kweli kweli huyu, inawezekana na kupunja kuona sura yake, lakini kwa nini unapenda kuona vyote? Ngoja tu nimpe mic hapa. Habari yako mrembo?
Salama.
Wewe kwa majina yako matatu ambayo serikali inakutambua unaitwa nani?
Doris Faustin Mbeti.
Unaitwa Doris wewe.
Eh.
Aise, umevalia uzi wa mnyama Simba huyu Sports Club, na uzi hii kwa taarifa nilionayo ni moja kati ya nyuzi zinazouzwa kwa gharama kubwa sana. Umenunuliwa na mumeo au umenunua mwenyewe?
Nilinunua mwenyewe.
Na siku ya leo ambayo ni kilele cha Simba Day imeandaliwa kwa muda mrefu, mambo mengi Simba wamefanya hapa katikati katika wiki ya Simba, na wewe umeshiriki katika yapi katika wiki nzima hii ya Simba?
Yapo baadhi ya mambo kidogo.
Lakini mbona kama umepungukiwa furaha leo, utafungwa nini wewe?
Ah, hamna kitu kama hicho. Hamna.
Utafungwa wewe?
Hamna wewe subuhi.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Wow. Na sasa katika historia yako ya Simba una muda gani tangu umeanza kuipenda Simba?
Muda mrefu nahisi kama sio kuanzia miaka 10 au 11 hivi.
Kabla ya hapo wewe ulikuwa timu gani?
Ah, nilikuwa sijui kwanza mambo ya mpira kipindi hicho.
Sasa kitu gani hasa kilikushawishi kuwa mwana Simba wewe?
Ah, kulikuwa nafuatilia mpira kidogo kidogo. Kwa hiyo nikakuta nimeanza kuipenda Simba kulingana na wanavyocheza. Yaani wapo vizuri kwa ufupi, niliwapenda tu.
Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi wanaopenda soka historia yao ilianzia kwa wapenzi wao. Kwako wewe ikoje? Sio dia wako wewe alikushawishi yule dia wako wa zamani wewe?
Hapana.
Mpenzi wako wa kipindi kile alikuwa anashabikia timu gani?
Simba.
Siri bwana imefichuka. Nilikuwa najua tu lazima huyu alikuwa provoked au alishawishiwa huyu na moja kati ya dia wake wa zamani. Manake miaka 11 kudumu na dia mmoja sio jambo dogo, unahitaji kuwa na kipaji. Labda tuulize kama naye kipaji hicho anacho. Dia ni yule yule au ulibadilisha bwana?
Hapana, nilibadilisha.
Oho, kama ubaya bwana uwe ubwela. Pole bwana blaza kwa changamoto zilizokutokea. Najua unaumia huko uliko kwa sababu hiki chuma sio cha mchezo hiki. Hiki chuma ni cha wapi bwana hiki?
Ah, Sumbawanga.
Sumbawanga hii.
Eh.
Da, wenyewe wanaita swagi huko. Naam, siku ya leo tutarajie nini kutoka kwa maandalizi haya ambayo yamefanyika pale katika zoezi zima la kusherehekea pale Majengo CCM?
Tutarajie kitu kikubwa sana sana, tena sio kidogo. Kwa sababu Simba sio kitu cha mchezo, wana makubwa sio madogo.
Na wewe ni mwanachama au ni mshabiki wa Simba?
Mwanachama sio mshabiki bwana.
Mwanachama kabisa.
Eh.
Una kadi ya Simba wewe?
Ipo.
Aise, unajua hii inatia faraja. Sasa wewe mwanaume mwenzangu unakwama wapi? Tatizo lako ni nini? Ikiwa dada kama huyu mrembo kutoka Sumbawanga yeye anayo kadi ya Simba Sports Club, wewe unakwama wapi? Kwa nini mpaka leo hujakata shauri na kuamua kuwa na kadi ya Simba Sports Club? Changamoto yako ni nini? Hebu tuandikie hapo chini changamoto yako ni nini ili tuweze kukusaidia bwana kukufikisha kwa wanaohusika. Lakini kwa haraka haraka tu ninakushauri kama unahitaji kuwa mwana